Usikubali kitu chochote au mtu yeyote akusukume uishi maisha ya pressure. Wakitaka kukusukuma kataa. Sema nakataa kuishi maisha ya pressure. Nakataa. Don't allow anything or anybody to put you under pressure in your personal life.
Usiruhusu kitu chochote au mtu yeyote kukuweka chini ya msukumo kwenye maisha yako binafsi.
You will sin against God.
Utamtenda Mungu dhambi.
Utaingizwa kwenye njia zisizo za haki. If he has spoken, he will do it.
Kama amenena, atalitenda.
And there is more than evidence in your daily life
Na kuna zaidi ya vigezo katika maisha yako ya kila siku
that he is with you.
ya kwamba yuko pamoja na wewe.
What do you want to prove?
Unataka kuthibitisha nini?
If you want to lack blessings,
Kama unataka kuzikosa baraka,
look for blessings in order to prove to somebody,
tafuta baraka ili umthibitishie mtu fulani.
God bless me so that I can prove to someone.
Mungu nibariki ili nimthibitishie mtu fulani,
It is not for people.
si kwa ajili ya watu.
He said his glory, he will never give to man.
Alisema hatampatia mtu.
When I am glorified, I will pull up many
Pale nikitukuzwa nitawavuta wengi kuja kwangu.
into myself. If you don't glorify him, you will not go anywhere.
Kama haumtukuzi hautakwenda kokote.
Look, any person who is a complaining person
Tafuta mtu yeyote ambaye ni mlalamikaji, Haendi kokote.
is never going anywhere. A person who is ungrateful
Mtu asiye na shukrani, mtu asiyesema shukrani
and thankful is not going anywhere.
haendi kokote.
He will try 1,000 times
Atajaribu mara elfu na ataanguka mara milioni.
and fall 1,000,000 times. What?
Kwa nini?
God lifts those who glorify.
Mungu anainua wale wanaomtukuza yeye. Oh yes.
Be glorified in my life.
Utukuzwe kwenye maisha yangu.
Everything that happens in your life, you are indebted
Kila kinachotokea kwenye maisha yako una deni la kumtukuza yeye.
to glorify him. The Bible says, take your offerings.
Biblia inasema chukueni sadaka zenu.
Don't just come.
Usije tu, chukua sadaka yako na useme ninarudisha utukufu kwa Mungu.
Take your offerings and say, I return the glory to God.
Oh yes.
That is the life of a person who is going somewhere.
Hayo ni maisha ya mtu ambaye anaelekea mahali fulani.
Today, you shall live to glorify God.
Leo utaishi kumtukuza Mungu.
I said today,
Nasema leo, kuanzia leo utaishi kumtukuza Mungu.
from today, you shall live to glorify God. And at this point, you need to be careful that you don't live your life without constantly recognizing
Na kwa wakati huu unahitaji kuwa makini ya kwamba hauishi maisha yako bila mara zote kutambua maajabu katika uumbaji.
the wonders in the creation.
Yes, Dad.
Kitu kimoja ambacho watu wananishangaa kila siku nikiuona mlima Kilimanjaro, kwangu mimi ni maajabu. Sijawahi kuuzoea, sijauzoea na huenda sitauzoea. Kila nikiuona, hebu angalia hapo Kilimanjaro bwana inavyoonekana vizuri. Kwani nini? Yaani mimi sioni mlima, na figure out vidole. Aliona sitachafuka. Nitautamka. Utaenda utakaa pale. Kaa. Yaani ameusema uwepo mlima. Wachaga wakasema kilima kiaro. Yaani ninachokiona, it is God behind
Ni Mungu nyuma yake.
the masterpiece of his creation.
Oh yes.
May God help you to see beyond the ordinary eyes.
Mungu akusaidie kuona zaidi ya macho ya kawaida. I receive.
Ukimwona mnyama, ukiona mfugo, ukiona kiumbe, ukiona milima na mabonde, rudi nyuma yake. Aliwaza nini?
Kabla yake. Hilo wazo alilitoa wapi? Ndio maana anaitwa Mungu.
Oh yes. Power.
Simba anafanana fanana na mbwa, lakini sio jamii ya mbwa, ni jamii ya paka. Hiyo tu kwanza inakuchanganya kichwa. Sasa Bwana Yesu, fungua macho yangu nione nyuma ya uumbaji wako, nikupe utukufu wakati wote.
Bwana Yesu. Oh yes.
If you see him behind the mountains,
Unapomuona nyuma ya milima,
behind the rivers, behind the sea, behind the creation, when you come to your personal issues, they will be too small for you not to believe.
nyuma ya mito, nyuma ya bahari, nyuma ya uumbaji, ukija kwenye mambo yako binafsi yatakuwa ni madogo kwa wewe kutokuamini.
But if you don't see him behind the creation,
Lakini kama humuoni nyuma ya uumbaji, chochote unachokiomba unadhani ni kikubwa sana.
anything you pray, you feel it is too big. May God open your eyes.
Mungu afungue macho yako.
I said, may God open your eyes.
Sema Mungu afungue macho yako.
I said, may God open your eyes.
Sema Mungu na afungue macho yako.
May God open your eyes to see behind the creation and recognize him.
Mungu afungue macho yako kuona nyuma ya uumbaji na umtambue.
Yaani ukimwona Mungu nyuma ya kila kiumbe kilichoumbika, kila uumbaji, kila jambo. Siku unasimama unazungumzia jambo lako, unaona hata sio swala la mjadala. Kama yeye alitamka ikawa, alipulizia tope iliyofinyangwa ikawa mwanadamu hai, figo zikaanza kufanya kazi, moyo ukaanza kufanya kazi kutoka kwenye mavumbi. Ukimuona nyuma ya hilo,
Hallelujah.
kila kitu kina mtaji tayari.
Yes.
Mwenzako, kila kitu unachokitafuta kina mtaji tayari.
Kila kitu unachokitafuta kina mtaji.
Yeye alianza bila mtaji, alitamka nuru ikiwa giza, alitamka nchi kavu kukiwa kumefunikwa na vilindi vya maji.
Yeye alianza, alitamka nuru ikiwa giza, tamka nchi kavu vilindi vya maji.
Hakuwa na mtaji.
Oh yes.
Wewe unaomba Mungu nibariki, wa kukubariki wapo dunia hii.
Oh yes.
Mungu nipe mali, mali zipo zimekuzunguka, wenzako una mtaji, lakini muone nyuma ya picha kubwa kwanza.
Oh yes.
Him the creator of the heavens and the earth.
Yeye muumbaji na nchi, inamtukuza yeye kila ninachokiona.
I glorify him everything I see. Now talking to my issue now,
Sasa nazungumzia mambo yangu sasa yanakwenda kuwa rahisi.
it is going to be so easy. Oh, Mungu akupe neema.
I receive it.
Nasema Mungu akupe neema.
I receive it.
Nasema Mungu akupe neema.
I receive.
Uone yale yasiyoonekana kwa macho ya kibinadamu. Glory to God. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Rudia nyuma yake.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi.
Rudia tena. Rudia tena mstari wa 8.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Kwa nini tunamtukuza Mungu? Namba 2 ndio ile tulianza nayo katika utangulizi wetu. Namba 2, tunamtukuza Mungu kwa kutuhifadhi hai jangwani. Just making you alive and safe today.
Kukufanya tu kuwa hai na salama leo,
Catered for today.
kuwa sawa leo.
He says, when we have those things,
Anasema tukiwa na vitu hivyo tuwe na shukrani.
let's be grateful. Amen.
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 Mwenzako, baraka za Mungu zinaanzia kwenye mambo madogo sana. Miujiza ya Mungu, sauti yako, miujiza ya Mungu inaanzia kwenye vipengele vidogo sana, wakati mwingine visivyo na maana. Musa yuko mlimani, ajenda ni kuwaokoa wana wa Israeli. Mungu anamwambia weka mkono wako kwenye nini? Kwenye kwapa. Unatoka ule mkono ukiwa na ukoma, anaurudisha. Ni kweli ni muujiza, lakini atautumia kufanya nini? Mungu wakati mwingine Mungu hukuonyesha miujiza sio kusuluhisha tatizo, ila kukujenga kiimani. Yeye amejengeka, lakini ule muujiza haujawa na faida yoyote kwenye kuwatoa wana wa Israeli kutoka wapi?
Oh yes.
Haujamfanya asiwe mchungaji wa kondoo, lakini muujiza umetendeka, ambayo miujiza ya aina hii inaangukia kwenye kundi la ishara. Sema ishara.
Ishara
Yani it doesn't solve a problem, but it proves the presence of God.
haitatui tatizo, lakini inathibitisha uwepo wa Mungu,
And it is very important.
na ni muhimu sana.
Mungu akusaidie.
I receive.
Nasema Mungu na akusaidie. Sema kuanzia leo, Bwana, miujiza na ishara za kuthibitisha uwepo wako kwenye maisha yangu iandamane na mimi. May God prove, just to prove that he is with you.
Yani kuthibitisha tu kwamba yuko na wewe.
Wako jangwani, lakini akasema nikiwaacha peke yenu mtakata tamaa. Akawaagizia nguzo ya moto wakati wa usiku. Wakiona ile nguzo ya moto ikiwaongoza, wanasema Mungu yuko katikati yetu. Wakiona nguzo ya wingu wakati wa mchana, jua kali, lakini wao wanatembea kivulini, wanasema Mungu yuko katikati yetu. Haijawaingiza kwa haraka kwenye hatima zao, lakini inathibitisha kwamba Mungu yuko pamoja na sisi.
Oh yes.
Mwambie kwa muujiza unaanzia hapo, kukuambia yuko pamoja na wewe. Daudi aliahidiwa kuwa ufalme na Mungu. Ikamchukua takriban miaka 18 mpaka 22 kuingia kwenye ufalme ambao Mungu alimwahidia. Ibrahimu alikutana na Mungu na akaahidiwa kuwa baba wa mataifa. Anakwenda kumpata Isaka miaka 25 kuanzia siku aliyoahidiwa na Mungu. 25 years. Lakini huko njiani hapakuwa kimya. Huko njiani kulikuwa na simba anauawa, dubu anauawa, Goliati anauawa, 600 wanamfuata, vita anashinda, anateka miji, anateka miji na miji, anachukua. Lakini wakati huo bado ahadi kuu, miaka 18 inayokuja.
Oh yes.
May God show you a way that along the way you shall walk in the way of signs, wonders and surprise.
Mungu akuoneshe njia ya kwamba katika njia utatembea katika njia ya ishara na maajabu na oh yes.
Hakuwapungukia nyikani, anasema umetembea jangwani miaka 40, sikukuacha ufe kwa njaa, wala mguu wako haukuvimba, wala kiatu chako hakikuisha mguuni pako. Ametembea miaka 40, lakini kulikuwa kuna uwepo unaomthibitishia kwamba God is with you.
Oh yes.
What he said, it will come to pass.
Alichokisema kitatimia, maana yuko na wewe.
His word will come to pass.
Neno lake litatimia,
His prophecy shall be fulfilled.
nabii zake zitatimizwa.
But along the way, there were proofs.
Lakini katika njia kulikuwa kuna vithibitisho.
Yesu anazaliwa kama mwana wa Mungu na mwokozi wa ulimwengu. Anaishi miaka 30 ya mwanzo 29 hakuna mambo makubwa yoyote yanayofanyika. Ingawa maisha yake na kuzaliwa kwake kulionekana kuna dalili zote Mungu yuko pamoja na yeye.
Oh yes.
Lakini kwa miaka hiyo 29 hakuukomboa ulimwengu. Anaukomboa ulimwengu akiwa na miaka 33 na nusu juu ya uso wa dunia. Lakini maisha yake hayakuwa na ombwe. Learn to recognize
Jifunze kutambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako unapotembea kuelekea kwenye hatima yako.
the presence of God in your life as you walk to your destiny. If you want to be frustrated,
Kama unataka kuchanganyikiwa,
don't enjoy the process.
usifurahie mchakato.
You just want to be in Canaan today,
Unataka kuwa Kanani leo, utachanganyikiwa,
you'll be frustrated. You'll have a sleepless night.
utakosa usingizi.
If you want to enjoy God,
Kama unataka kumfurahia Mungu, furahia anachokifanya ukiwa njiani.
enjoy what he's doing along.
Oh yes.
Am I having a people?
Oh yes, daddy.
Am I having a people?
Oh yes.
Shukrani hii si ya kumshukuru kwa sababu ameyamaliza matatizo. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo. Timotheo ni kijana. Yawezekana kuna mambo alikuwa anatamani yatokee ghafla. Anamwekea kidogo coolant, apoe kidogo. Anamwambia sio na pressure. Nataka kufa kwa sababu ya haya maisha ambayo ukiwa na chakula na malazi utamshukuru Mungu kwa sababu hukuja na kitu duniani na utaondoka.
Na kitu
It begins from there
inaanzia tokea hapo na kisha inakuwa.
and then it grows. If you don't see God
Kama haumwoni Mungu
in your own hands,
katika mikono yako mwenyewe,
if you don't see God in your rod,
kama haumwoni Mungu katika fimbo yako,
it is difficult to see God after that stage.
ni ngumu kumwona Mungu baada ya hatua hiyo.
There is a stage of seeing Him in your hands and in your rod.
Kuna hatua ya kumuona kwenye mikono yako na kwenye fimbo yako, katika vitu vidogo
In small things that doesn't make a lot of sense,
ambavyo havimaanishi sana, unamtukuza yeye kutokea hapo.
you glorify Him from there.
I receive it. Oh yes.
Walijaribiwa miaka 40 nyikani na walikawia kwa sababu walichokuwa wanatamani ni sisi kile kitu ambacho tunakitamani, nchi ya ahadi. Sema nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi.
Toa sauti yako, sema nchi ya ahadi. Si ndicho walichokuwa wanatamani?
Oh yes.
Sasa wakiwa njiani wanawaambia, yako wapi hayo maziwa? Iko wapi hiyo asali? Ambia jamani, kuleni kwanza hiki mlicholetewa, si ndio? Tuko njiani. Basi mngetuacha kule kule. Musa ameenda anamtafuta Mungu juu ya hatima yao. Anarudi anakuta wamesimamisha kinyago. Wanasema hiki ndicho kitakachokuwa nani? Mungu wetu. Na tumfurahie Mungu.
Oh yes.
Na tumpende Mungu. Na tumwamini Mungu. Lakini tujifunze kumuona along the process.
Oh yes.
If you don't want to see God
Kama hautaki kumwona Mungu katika mambo madogo,
in the small things, you will never have an enjoyment
hautafurahia katika viwango vya juu.
of the higher dimensions.
Yes.
Before he takes you into the realm of miracles,
Kabla hajakuingiza kwenye ulimwengu wa miujiza,
he will start with the signs.
atakuonesha kwanza ishara, na ishara hazitatui matatizo.
And the signs, they don't solve problems. It is just a sign
Ishara tu ya kwamba niko hapa na ninakupeleka pamoja na wewe, usiwe na mashaka.
that I am here and I am taking with you, with me. Don't worry. Everything I have spoken, it will come to pass.
Kila kitu nilichosema kitatimia.
I just prove myself that I am walking with you.
Nimejithibitisha tu mwenyewe ya kwamba ninatembea pamoja na wewe. Power.
It doesn't solve a problem.
Haitatui tatizo.
It doesn't take you to your promised land.
Haikupeleki kwenye nchi ya ahadi.
But it proves to you
Lakini inakuthibitishia ya kwamba uko mahali sahihi.
you are in the right place. You are on the right track.
Uko kwenye uelekeo sahihi.
If you want to be frustrated,
Kama unataka kuchanganyikiwa,
be dreaming that tomorrow morning,
uwe unaota kwamba kesho asubuhi nitakapoamka, nitakapofungua tu mlango wangu,
when I wake up, as I open my door, I will find a truck full of money.
nitaona gari lililojaa pesa.
A truck
Container lililojaa pesa.
full of money. And I will offload the money.
Na nitaipakua pesa yote.
And live in my Canaan.
Na nikae kwenye Kanaani yangu.
You will be frustrated.
Utachanganyikiwa.
What matters?
Kinachojali ni nini?
Has he spoken?
Je, amenena?
Because he is looking for his word
Kwa sababu analitafuta neno lake ndani yako Kulitimiza.
in you to fulfill. Number one, has he spoken?
La kwanza, Je, amenena?
If he has spoken, Number two, is he with me?
Kama amenena. Kitu cha pili, Je, yuko pamoja na mimi?
This is the stage I am talking about.
Hii ndiyo hatua ninazozungumzia.
A stage that much, much is not happening.
Hatua ambazo si makubwa Sio makubwa yanatokea kwenye maisha yako binafsi.
Much is not happening. In your personal life. But there is more than evidence
Lakini kuna zaidi ya vithibitisho ya kwamba yuko pamoja na wewe.
that he is with you.
Ya moyo wangu.
Daudi anasemaje? Daudi anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu.
Yes.
Ili vishawishi vikija kwamba Bwana mbona amechelewa, mbona vitu havitokei, nimeliweka ndani, nimelitunza.
Power.
Ili shetani akisema mbona amechelewa, wewe njoo huku mara moja, wewe haraka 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 haraka. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu Bwana, ili nisikutendee
dhambi.
Adamu alikosa kuona hilo. Adamu alisema nimeambiwa mimi ndiyo mtawala wa vitu vyote katika anga na katika nchi. Nimepewa dunia nitawale vitu vya baharini na majini na kila mahali. Je, hakuna cha ziada? Shetani akamwambia kipo, kipo, kipo. Endapo ukila tunda la mti alilosema usile, utakuwa mkubwa kuliko yeye aliyekuumba. Kama ni hivyo, kwa nini asikaushe ule mti ili Adamu asije akala? Sema nakataa kutembea kwenye uongo wa adui katika jina la Yesu. Kitu kimoja ambacho nilizungumza nawe nafikiri wiki iliyopita, usikubali kitu chochote au mtu yeyote akusukume uishi maisha ya pressure. Wakitaka kukusukuma kataa. Sema nakataa kuishi maisha ya pressure. Nakataa. Don't allow anything or anybody to put you under pressure in your personal life.
Usiruhusu kitu chochote au mtu yeyote kukuweka chini ya msukumo kwenye maisha yako binafsi.
You will sin against God.
Utamtenda Mungu dhambi.
Utaingizwa kwenye njia zisizo za haki. If he has spoken, he will do it.
Kama amenena, Atalitenda.
And there is more than evidence in your daily life
Na kuna zaidi ya vigezo katika maisha yako ya kila siku
that he is with you.
ya kwamba yuko pamoja na wewe.
What do you want to prove?
Unataka kuthibitisha nini?
If you want to lack blessings,
Kama unataka kuzikosa baraka,
look for blessings in order to prove to somebody,
tafuta baraka ili umthibitishie mtu fulani.
God bless me so that I can prove to someone.
Mungu nibariki ili nimthibitishie mtu fulani.
It is not for people.
Si kwa ajili ya watu.
He said his glory, he will never give to man.
Alisema hatampatia mtu.
Father, bless me to glorify your name, to prove in my generation that you are God and there is no another.
Baba, nibariki kutukuza jina lako, kuthibitisha kwenye kizazi changu ya kwamba wewe na hakuna mwingine.
Hey! Not God.
Sio Mungu.
Show my people and my family that I am great.
Waoneshe watu wangu na familia yangu ya kwamba mimi ni mkuu.
You are lacking it.
Unakosa.
Don't allow anybody to set you on the pressure.
Usiruhusu mtu yeyote akusukume kwenye.
If they say, let's do this,
Kama wanasema tufanye hivi
under pressure,
kwa msukumo,
you will be tempted.
utajaribiwa.
You will be tempted.
Utajaribiwa.
And never allow anybody to switch on the pressure in your life.
Na usiruhusu mtu yeyote kuwasha pressure kwenye maisha yako.
Why?
Kwa nini?
Because where you are going,
Kwa sababu unakoelekea una uhakika nako.
you are sure about. And it is only you who knows the instructions of your journey.
Na ni wewe pekee ndio unayejua maelekezo ya safari.
And it is you only who knows where God is taking you.
Na ni wewe pekee ndio unayejua kule Mungu anakokupeleka.
And it is you who knows the assurance of the land you are going to possess.
Ni wewe pekee unayejua uhakika wa ile nchi unayokwenda kuimiliki.
And it is you who knows the promises of God in your life.
Na ni wewe pekee unayejua ahadi za Mungu kwenye maisha yako.
So who is the neighbor telling you to do things
Sasa ni nani huyo jirani anayekwambia kufanya vitu
under pressure?
kwa msukumo?
I am led.
Nimeongozwa.
I am not pressured.
Nimeongozwa, sijasukumwa.
Don't live under pressure.
Usiishi chini ya msukumo,
Live under the leadership.
kaa chini ya maongozi.
In the wilderness, they went to pressurize Moses.
Jangwani walikwenda kumsukuma Musa.
We need food now.
Tunataka chakula sasa, tunataka maji sasa, tunataka kutulia sasa, hatutaki kutembea tena.
We need water now. We need to settle now. We don't want to walk anymore. And when he delayed to bring them answers, they were tempted.
Na alipochelewa kuwaletea majibu, walijaribiwa, wakachukua sanamu,
They took an idol. Because somebody gave them a story.
kwa sababu mtu fulani aliwapa story.
If we take gold and make a calf out of gold
Kama tukichukua dhahabu na tukatengeneza sanamu kutoka kwenye ile dhahabu
and worship it, it has worked for Amorites.
na tukaiabudu, imetumiwa na Waamoni,
It has worked for the Jebusites.
imewasaidia Wayebusi,
It has worked for Egyptians.
imewasaidia Wamisri, na sisi tufanye haraka,
Let's do it. Immediately, we will settle in the Canaan land.
tutatulia na kufika kwenye nchi ya Kanaani.
The pressure went on and on and on.
Ule msukumo ukaendelea na kuendelea.
And they went to Aaron and told Aaron, immediately, rise for us at a calf
Kisha wakamwendea, wakamwambia tuinulie sanamu
of an idol
la Mungu,
and let us worship it.
acha tuliabudu, kwa sababu Musa amechelewa na hatujui kama atakuja na nini kimemtokea.
Because Moses has delayed. And we don't know whether he will come and what happened to him. And Aaron did it.
Na Haruni akafanya
And he said, it was the pressure of the people.
na akasema ilikuwa ni msukumo wa watu.
Don't allow anybody to
Usiruhusu mtu yeyote kusukuma maisha yako.
never in your life.
Oh yes.
Don't prove to anyone.
Usimthibitishie yeyote.
Don't prove anything to anyone.
Usimthibitishie chochote mtu yeyote.
You will live a good life.
Utaishi maisha mazuri.
Don't prove anything to anyone.
Usithibitishe chochote kwa mtu yeyote.
You will live a good life.
Utaishi maisha mazuri.
It is you who knows the journey.
Ni wewe ndiye unayejua safari.
It is you who knows the promises.
Ni wewe ndiye unayejua ahadi.
It is you who knows the covenant.
Ni wewe unayejua agano.
It is you who knows where God is taking.
Ni wewe unayejua kule Mungu anakupeleka.
Samuel, we have chariots.
Tuna magari, tuna farasi.
We have horses. But David is saying, he's not saying, let us look for chariots.
Lakini Daudi anasema, hasemi tutafute magari,
Let us look for horses.
tutafute farasi.
He says, we have the name of the Lord.
Anasema tuna jina la Bwana.
Your life will be solid.
Maisha yako yatakuwa imara na baraka zako zinapokuja zitakuwa imara, kwa sababu umekataa kuwa mtu wa kusukumwa.
And when your blessings come, they will be solid. Because you refuse to be pressurized. Because once you are pressurized, you will be misled.
Kwa sababu unapokuwa mtu wa kusukumwa utakoseshwa,
You will not hear instruction.
hautasikiliza maelekezo,
You will be like Aaron.
utakuwa kama Haruni.
You will erect an idol
Utasimamisha sanamu kwa sababu ya msukumo.
because of the pressure.
May God help you.
Mungu akusaidie.
I said, may God help you.
Nimesema Mungu akusaidie. I receive. Oh yes.
And he says, you shall hear that the Lord is here,
Na akasema utasikia ya kwamba Bwana yuko hapa, Bwana yuko kule na yuko kule.
the Lord is there, and he is there. He said, don't move.
Akasema usisimame.
Don't take a step.
Usipige hatua.
Don't lift your hand or your finger, because the kingdom of God lives in you.
Usiinue mkono wako au kidole chako, sababu ufalme wa Mungu unakaa ndani yako.
Imagine the level of settlement Jesus is releasing to his own disciples.
Fikiria hicho kiwango cha Yesu anachokiachilia kwa wale wanafunzi wake.
We are marching in the spirit of unity to our community, show his ability. The will of the Lord for his